Habari yako? We ni Kimathi ama ni nani?
Hapana.
Shida yako ni nini?
Mimi zangu ni mingi tu sana, sijui kama zinaweza saa hii.
Eh?
Zangu ni mingi lakini najua sababu yake ni nini.
Ni nini?
Nimetoroka Mungu siku mingi sana.
Umetoroka Mungu.
Nimetoroka siku mingi sana.
Wewe unajua?
Najua vizuri ni kutoroka, nimetoroka.
Eh? Unajua we mwenyewe.
Najua tangu zamani, si kuanzia saa hii.
Ukaenda wapi sasa?
Mimi nafanya tu vitu zangu, nafuata mambo zangu
Kama nini?
mingi.
Wewe ndio unaibaga?
Mimi sijawahi imba.
Tio kuimba hiyo gitaa sijui.
Hata gitaa sijui kucheza mimi.
Hii ni nywele yako.
Ni yangu tu hiyo.
Sasa nataka nikunyoe.
Roho wa Mungu akisema mimi sipingi.
Wataka Mungu mwingine au mimi?
Vyovyote ule unaomba ndio nataka.
Wataka roho mwingine ama yule? Huyo.
Huyo unaabudu huyo ndio nataka. Nimeangalia kwa TV siku mingi.
Umeangalia?
Siku mingi sana. Siku mingi.
Ukaona huyu ndiye huyu.
Na nilikuwa nakuchukia.
Eh?
Nilikuwa nachukia mambo yako sana mimi.
Touch. Kimbia, kimbia mara moja. Kimbia, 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 kimbia. Uliiba, uliiba eh. Ulikamata eh. Uliiba. Lelea hapa, lelea hapa. Chukua mizigo yako. Fungasha, fungasha mara moja. Come out, come out, come out, come out. Achilia huduma, achilia huduma yake, achilia mali, achilia njia zake, achilia. Kimbia na uende, kimbia ukilia. Nataka ulie leo. Leo ni mwisho. Twende, unaenda pande gani? Unaenda pande gani?
Kuzimu.
Haya, kimbia. Mko wangapi? Ngapi?
Sijui.
Yeah.
Sijui.
Haya, twende. Kimbia, kimbia kuzimu. Twende na kusindikisha. Kimbia, enda ukilia. Enda ukilia. Enda ukilia. Enda ukilia. Enda ukilia. Kimbia mbio. Kimbia mbio. Waambie kumeharibika. Waambie kumeharibika. Waambie kumeharibika. Kimbia ukilia. Kimbia, wacha kimbie. Tokeni hapo. Toka hapo. Ataenda na wewe. Toka hapo wewe. Toka hapo. Toka hapo. Toka hapo. Come on. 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 Lilia hapa. Chukua mzigo. Unaona njia? Unaona njia? Unaona njia? Unaona? Haya, ondoka. Enda kuzimu. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. My Father. Lakashaka. Oh. Oh my God. Haya. Jesus. My God. Lakashikata. Eh? Nimbebe na mgongo. Amsha huyo. Ameniita huyo. It's up to you. Kuja. I wish kuna kinyusi mahali saizi. Ningemlipia saizi. Eh? Oh, Jesus. Huyu ni mhubiri mkubwa sana. Alifungwa huyu kabisa. Samsoni. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Mwana wa Mungu.
Asante Yesu mwana wa Mungu.
Umeniokoa.
Umeniokoa.
Nitahubiri Injili.
Nitahubiri milele.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Wale mlinijua, nimeenda, hamtaniona.
Wale walionijua nimeenda. Hamnipati tena.
Father, I speak healing in the body, in the spirit. Thank you, Father. My God. Nani nitampatia huyu sasa? Nani? Oh, Pastor Bella. Bella yuko wapi? Nishikie huyu mtu hivi. Huyu mtu nataka umlee kabisa. Nataka ile suti yako mzuri. Ile yako mzuri suti. Umletee Jumapili. Na hii viatu hii. Na uende naye kwa kinyozi anyolewe, uniletee hiyo video. My God! Oh, piga vigelegele! Vindu vichenjanga, vindu vichenjanga. Halo, unajua hata wewe umekombolewa, ni vile tu hujaona. Ukiangalia katika spiritual world, wameanza kwenda, wameanza kutoka.
Mimi ni Pastor Steven Mbela. Hapa niko ni pahali panaitwa Sun City Haircut.
Nimemleta Bwana Patrick Mutuku kunyolewa ambaye aliombewa siku ya jana na Apostle James Maina Ng'ang'a, na akasema ya kwamba kwa sababu aliokoka siku ya jana na akafanya deliverance, ameamua kubadilika, ameamua kuwa mtu mpya. Hata hizo nywele ambazo unamwona akiwa nazo, ameamua ya kwamba ataenda kunyolewa, na ndio sababu tumekuja mahali hapa, nimemleta ili anyolewe. Kwa hivyo huyu ni Bwana Patrick, ni brother Patrick Mutuku ambaye sasa ameokoka, ni kiumbe kipya. Yes, bwana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Patrick Mutuku. Mimi naweza sema nimeishi nikitoroka wito wa Mungu kwa muda mrefu. Nimejipitisha mahali mingi, nimejipeleka na ujanja zangu mahali mingi, lakini mwishowe nimepata kimbilio ni hapa. Nimeamua kuwa na maisha mapya na kubadilika. Hivyo sasa.
Duniani kuna mateso mengi, dunia kuna mateso.
Shetani ananizeesha na mimi bado ni kijana mdogo wa gai.
Ulikuwa unapakwa dye gani?
Anajaribu kunizeesha na mimi ni mtoto kwa nini?
Unajua sasa ukimruhusu kutawala.
Nilikuwa nimemruhusu. Nilikuwa nimempa nafasi. Sasa atafute mahali pengine.
Sasa vile umeanza kumshinda.
Atatafuta mahali pengine. Hapa kwangu hana nafasi tena. No way. Una bahati wewe umeona first hand live.
Hii dye inaonyesha ni utukufu imeanza kuingia.
Sasa nakaa kama mtoto.
Unaeleweka sasa.
Mbeleni sikuwa naeleweka. Hata mimi naona nimekaa kama mtu. Ama unaonaje sasa? Nimekaa kama mtu sasa. Sasa naweza ambia mtu kitu na nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yako?
Patrick Mutuku.
Patrick.
Mutuku.
Ama umebadilisha mtu huyu wewe? Ni wewe? Umelalaje?
Lakini sio ule, sasa huyu ni mwingine.
Sio ule.
Huyo ni mwingine, sasa huyu ni tofauti.
Hizi manywele ulikaa nazo miaka ngapi?
Tangu 204.
Tangu
Tangu 204.
204 ni miaka mingi.
17.
17. Unavuta, ulikuwa unavuta bangi?
Miaka mingi sana.
Aya. Bangi na wakaba ni karibu hapo hivi. Kabagi na wakaba na kamuti. Uliniambia ulitoroka kwa Mungu.
Tangu zamani. Mimi nilisikia wito tangu zamani.
Ulisikia wito,
Hata nikiingia kwa kichaka ananifuata tu tena, naona tena ndio huyu.
unaenda kwa kichaka anakufuata.
Yaani nikitoroka presence yake, si ni kama nimeenda msituni sasa. Bado ananifuata mpaka hapo.
Hiyo miaka yote.
Miaka mingi sana, mingi sana. Na hata nimeambia watu wengi, hata nimeenda kwa mapasta wengine nimejaribu kuwaeleza. Mimi naona ni kama hawakuelewa, mimi naacha tu.
Sasa ulikujaji hapa jana?
Mimi nilikuwa na watch TV. Nikwambia sikuwa napenda kuangalia mambo ya Ng'ang'a sana. Unajua kuna ule Ng'ang'a tunajua ule ana trend huko.
Ng'ang'a.
Sasa mimi nilikuwa nimeweka hiyo hapa. Sasa siku moja nikiwa napita pita nikaona, na hebu nione huyu mzee nini anasemanga. Sasa kuanzia hapo mimi nikakuwa addicted. Nikakuwa saa zote mimi naangalia tu.
Kuanzia hapo kaona saa zote
Nikaanza kusikia kitu ananiambia, huyu mtumishi ako na neno lako. Ile kitu umekuwa ukitafuta iko pale.
iko hapa.
Enda kwake. Nilikuja hapa mara ya kwanza nilipata madam ako pale, anaitwa Beth. Madam mzuri sana. Alinikaribisha nikasikia niko nyumbani. Hakuangalia manywele zangu, hakuangalia sura yangu ngumu. Sasa akanieleza, niko mpaka na ka program alinipatia vile hapa mambo inaendelea. Sasa nikaona unakuja hapa. Nilijua hii wiki lazima nije.
Sasa ukataimia wiki.
Nikakuja Wednesday, mimi niko huko nyuma tunasema si ile neno Mungu si Ng'ang'a nene Wednesday, ai hakunena.
Oh, ile neno si anene ile Mungu alisema ana neno lako.
Ile kitu mimi nangojea, ile kitu nangojea. Mimi nilikuwa najua ile kitu kwa ndani yangu Apostle Ng'ang'a ataiconfirm. Sitamwambia, yeye ndiye atasema. Akiisha sema najua na ni kweli Mungu uko unanidanganya. Sasa nikakuja Wednesday, sikusikia.
Hakuna
Thursday sikusikia. Nikashindwa kwani nikasema wacha nikuje tu. Then on Friday ikafanyika.
kikaumana.
Kikaumana. Na ukataja bila mimi kusema.
Ni
Mimi sikukwambia kitu.
ukuniambia.
Mimi sikukwambia, wewe ndio ulisema.
Nikasema wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Umelalaje leo?
Ni vizuri sana.
Kabangi kameenda
Vizuri. Hiyo niliacha 2010.
2010.
Niliacha 2010.
Sasa ulikuwa naishi na nini?
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Kanisa ulikuwa naenda kasigara na hujavuta hata haiko.
Kasigara kalikuwa. Kasigara kalikuwa. Kasigara kalikuwa. Sijavuta tena. Hata sitaki.
Na kanisa ulikuwa naenda
Sikuwa naenda kanisa mimi. Siendangi kanisa.
2024.
Siendangi kanisa mimi.
Hiyo miaka wewe kanisa wewe.
Siendangi. Huwa siendi kanisa.
Enda ukae. Tumpe Yesu makofi ya kilo.